Wachambuzi wa kandanda hapa Tanzania wanazungumza kuhusiana na usajili wa mchezaji Bruno Barroso kutokea klabu ya Singida Big Stars na akihusishwa kujiunga na miamba ya Tanzania, miamba ya soka hapa Tanzania. Wilson Oruma, mchambuzi wa kandanda Tanzania, anasema Bruno Barroso amefunga magoli 8 na hana asisti. Labda kwa pungufu, ni pungufu pekee ambayo ina kwa upande wa mchezaji huyu wa kisasa. Lakini kama ukiangalia magoli 8 ambao kwa namba 8 wa kisasa ambaye anacheza katika modern football, akimaanisha hivyo anatengeneza mchezo, anachezesha timu na kiungo wa pili, kwa maana kwenye mfumo wa 4-2-3-1, na kama namba 8 wa kulia anatumika kwenye 3, kwa maana ya 4-3-3, pia kwenye huo mpango anapatikana. Ni Wilson Oruma akijaribu kumzungumzia mchezaji Bruno Barroso kwamba ana ubora kiasi gani katika mchezo wa mpira wa miguu. Sasa kuna kitu ambacho amekiandika mchambuzi wa kandanda Juma Ayo kuhusu ubora wa Barroso. Yeye kwa upande wake amembeza na kuandika kitu hiki hapa. Anasema TFF kwa maana ya mchezaji Bruno Barroso kwa upande wake yeye anamtazama ni mchezaji wa aina gani, kwa maana ya mtazamo wake, kwa maana signing ya mtu kama Bruno Gomes Barroso katika kwa maana performance yake mpaka hivi sasa yeye anamrate vipi nani? Juma Ayo, mchambuzi wa kandanda hapa Tanzania, anasema taarifa zipo za Bruno Barroso kwamba kutua katika miamba ya Kariakoo, huku Young Africans ikitajwa kwenye ili dili. Kwangu mimi huyu ni miongoni mwa viungo wenye uwezo mzuri na kipaji, lakini ninachelewa kumpa kipaumbele kama anaweza kufanya vizuri sana kwenye vilabu hivi vikubwa. Bruno ni kiungo ambaye ni soft sana, hawezi kukaba, fiziki yake ni ndogo sana. Ukiangalia mfano Yanga kwa sasa hakuna kiungo wa type hiyo, wengi wapo very aggressive hasa, na anasema aina ya viungo kama Bruno, mpira wa Kariakoo unakuwa mgumu sana kwao. Mpira wa Kariakoo ni zaidi ya kupiga chenga tu, na maana kupiga free kick, ama tunatakiwa kuangalia vitu vingi. Anasema attribution za mchezaji kwa maana ya blocking, marking, attacking na kadhalika. Sio mchezaji anakuwa mzuri tu wakati timu ina mpira, lakini ikiwa haina mpira haionekani ama haonekani umuhimu wake. Ni kitu. Baada ya andiko hilo limetokea kumjibu sasa, kwa maana ya Aridi Chukuchuku, mchambuzi wa kandanda, pia akajaribu kumjibu Juma Hayo. Anasema sasa bro, kwenye ligi kuu Bruno amefanikiwa akiwa na Singida Big Stars bila hizo attribution. Kuna kitu tofauti atakuwa nacho akiwa Kariakoo. Klabu ambazo amezifunga akiwa Singida Big Stars atakutana nazo. Kama ameweza kucheza liti 50% ya michezo yote na amefanikiwa vyema, itakuwa akicheza kwa Mkapa kwa 50% ya michezo yake. Kama ni aggressiveness ambayo inatakiwa, basi Bruno ashacheza dhidi ya Putini na bado akamshine, akamoutshine pale Liti. Ashacheza dhidi ya Ndala Bajana, lakini akacheza vyema nyuma yake akiwa na watu wengi katika eneo lake ambalo anachezea. Nafikiri.